Exclusive.
Mtazamaji wa Global TV, nikukaribishe katika mahojiano maalum leo tukiwa tumetembelea Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Na leo tuko katika idara ya sanaa za ubunifu katika chuo hiki kikuu kikongwe kabisa cha Dar es Salaam, na tunakutana na mmoja kati ya waadhiri wa chuo hiki, namzungumzia Charles Mustapha Kayoka ambaye yeye ni mmoja kati ya waadhiri katika chuo hiki kikongwe nchini Tanzania. Lakini kubwa kilichotuleta hapa leo ni kuweza kuzungumzia kuhusiana na sakata ambalo linaendelea nchini kuhusiana na Maalim Seif kuhamia chama cha ACT Wazalendo baada ya jana Mahakama Kuu ya Tanzania kanda ya Dar es Salaam kuweza kuamua kumtambua mwenyekiti wa chama hicho, chama cha CUF, namzungumzia Profesa Ibrahim Lipumba kuwa mwenyekiti halali wa chama anayetambuliwa na msajili wa vyama vya siasa, nikimaanisha Jaji Mutungi. Sasa tumeamua kupiga hatua mpaka kuweza kufika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ili kuweza kuzungumza na mtaalamu huyu, nikizungumzia Mr. Kayoka. Bwana Kayoka, habari za wakati huu?
Nashukuru sana.
Wewe ni mmoja kati ya waadhiri wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, lakini pia bila shaka wewe ni mmoja kati ya waandishi wa kongwe nchini Tanzania. Vipi sasa hivi wanasema kwamba huwa taaluma haiishi kwenye ufahamu wa mtu. Unazungumzaje, umeimisi taaluma yetu ya habari?
Sijawahi kuacha uandishi wa habari, ingawa ni kikazi hasa nimeacha miaka kama 20 iliyopita, lakini sijawahi kuacha kwa sababu naendelea kufundisha, sio tu chuoni, hata huko mitaani kwenye kozi mbalimbali mikoani nafanya mafunzo. Kwa hiyo bado sijauacha na huwa naandika makala mara moja moja.
Tumeona jana safari ya katibu mkuu wa chama cha wananchi CUF, nikimzungumzia Maalim Seif, baada ya miaka 27 kuweza kukijenga chama cha wananchi CUF, lakini jana baada ya uamuzi wa mahakama ameweza kufanya maamuzi mapya kwa maana ya kutoka chama cha CUF na kuweza kutangaza kuhamia ACT Wazalendo.
Tumeona njia sahihi ni kutafuta jukwaa jingine la kuendeleza mapambano ya kisiasa tuliyokuwa tukiyasimamia kupitia CUF. Jukwaa tulioamua kulitumia kwa kuelekeza nguvu zetu zote ni chama cha Alliance for Change and Transparency.
Unazungumziaje uamuzi huu?
Ya, nafikiri ni uamuzi ambao una tafsiri nyingi, lakini tafsiri ya kwanza ni kwamba hawa watu hawawezi tena kukaa meza moja. Hawawezi kukaa meza moja tena na inabidi mmoja ajitenge. Na hata baada ya Profesa Lipumba mwaka 2015 kuondoka kukiacha chama katika mazingira magumu ya uzi, hawakupata fursa ya kukaa tena au kukaa hata kabla na kusema mimi nataka niondoke kwa sababu ya 1 2 3. Na aliporudi hakuweza kukaa, amerudi tu na kusema kwamba mimi nataka cheo changu ni kile ambacho nilikiacha cha uwenyekiti nipate, kinyume na taratibu za katiba ya chama chao. Na hawakuweza kukaa kama marafiki. Naposema marafiki kwa sababu hawa watu walisoma pamoja hapa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, walimaliza mwaka mmoja na wamekuwa wamekijuana tangu hiyo miaka ya 70. Kwa hiyo sio wageni, sio kwamba walikutana mtaani tu kama au walikutana kwenye chama cha CUF. Kwa hiyo ni marafiki, lakini nafikiri wamefika mahali naona hawawezi tena kukaa pamoja na kuanza kuongea kitu ambacho kitaleta mwafaka, kitu ambacho kitajenga chama chao na siasa za nchi yetu. Hiyo ndio tafsiri yangu ambayo mimi naona. Lakini vile vile ni kwamba ndani ya chama kumekuwa na makundi hasimu, na kipindi chote hicho tangu profesa aliporudi na kusema kwamba mimi nataka kuchukua cheo changu, chama, wadhamini na kadhalika hawakuweza kukaa chini na kufanya usuluhishi ili ifike mahali chama kikapatana na wakaendelea, na hatimaye leo tunaona kwamba huyu anaondoka. Kwa hiyo nadhani hiyo ndio tafsiri ambayo unaweza ukaiona kwamba ndani ya chama pakuwa na usuluhishi na kati yao hapakuwa na mtu ambaye alikuwa tayari kusema basi yaishi, tukae pamoja kama marafiki na tufanye kazi.
Lakini wakati huu ambapo Maalim Seif anatangaza kuhamia chama cha ACT Wazalendo, mmoja kati ya vyama vipya nchini Tanzania, na anazungumzia na takriban miaka isiyopungua 4 toka kimeanzishwa. Maalim Seif anaingia katika chama hicho, lakini wakati anatangaza uamuzi wake kuingia kwenye chama hichi, anazungumza pia kwamba anaingia kama mwanachama wa kawaida, hatarajii kuhusiana na kupata cheo chochote, lakini ikitokea amepata nafasi yoyote, basi yeye yuko tayari kuwatumikia wananchi. Hili nalo unalizungumziaje?
Yeah, of course hawezi kama mgeni hawezi kuja tu na kusema nataka niwe mwenyekiti. Sidhani kama kulikuwa na makubaliano kwamba akifika apewe cheo fulani.
Nafikiri wanachama wa ACT na taratibu za ATC zitaamua hatimaye yeye awe nani. Kuna uwezekano mkubwa kwamba kwa sababu Seif ni mwanasiasa ambaye ni mkongwe, ni mzoefu sana na amekuwa ndani ya siasa kwa miaka mingi, kwa zaidi ya tuseme maisha yake yote, unaweza kusema maisha yake yote amekuwa ni mwana siasa. Kwa hiyo ataleta uzoefu mkubwa ndani ya chama cha ACT. Kwa hiyo watavuna kuvuna kwa maana kwamba maarifa yake na uzoefu. Lakini kwa upande wa CUF ni maumivu. Maumivu kwa sababu ukiangalia siasa za CUF na hasa kule visiwani, kuna ile kitu ambacho tunaweza kusema kuna block politicking. Naposema block politicking ina maana kwamba kuna watu wanamuona Maalim Seif kama ni ndiye na hakuna mwingine. Watahama naye, wataenda naye kokote. Kwa hiyo uwezekano kwamba CUF Lipumba ikaenda kule na kusema sasa yule bwana ameondoka, nimebaki mimi, na akakubaliwa akapata heshima ile ile kama aliyokuwa anaipata Seif au CUF ilivyokuwa anaipata kabla, ni mgumu. Tusubirie miujiza. Lakini sioni miujiza hiyo ikitokea kwa sababu ya hiyo block politicking. Kwa hata kwenye kura ndivyo ilivyo. Ukiangalia kule Zanzibar kwa miaka yote, ukiangalia patterns za kura, ukizistudy zile ile mathematically, unaona kwamba watu ni CUF, ni CUF, ni CUF, na hasa Seif, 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 Seif. Iwe ni Unguja Kaskazini, iwe ni Pemba yote kwa ujumla, na baadhi ya maeneo hata huko bara hawajawahi kwenda kinyume na Seif. Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa kwamba pattern hiyo ikajiendeleza. Kwa hiyo chama cha CUF, CUF Lipumba nikiwazungumza hivyo, kuna uwezekano mkubwa kitaanza upya tena kujitangaza na kutafuta wanachama. Kuna uwezekano mkubwa sana hili likatokea.
Lakini pia umezungumzia kuhusiana na athari. Kuna wabunge ambao wako bungeni kwa tiketi ya chama cha wananchi CUF, lakini wanamuunga mkono Maalim Seif. Hawa unazungumziaje mustakabali wao sasa ndani ya bunge?
Unajua siasa ni ajenda. Ajenda maana yake ni kusema kwa nini uliingia kwenye siasa? Niliingia kwenye siasa kuwatumikia wananchi. Sasa na watumikia wananchi kwa mkakati 1 2 3 ambao nadhani kwenye chama fulani haupo mkakati huo na mtazamo huo. Sasa kama hawa wabunge wataona kwamba CUF iliyopo bado ina mtazamo ule ule na ajenda ile ile ambayo wao wanaiamini, wataendelea kuwa na CUF Lipumba. Lakini kama wanadhani kwamba CUF ya Lipumba haitaweza kutekeleza yale, na wao wanamuona Maalim kama ndio mtume wao kisiasa na ndio atakaweza kuvusha ajenda zao za kisiasa na maendeleo kwa wananchi, watahama. Kwa hiyo pengine huu ni mtihani mkubwa kuliko wote ambao wameshawahi kuupata, kwa sababu mwanzoni alikuja Lipumba akasema wabunge wale wote wafanye nini, waondoke nini, lakini baadaye kutokea na maingiliano ya kimahakama, kisheria na nini, wabunge wakaendelea. Lakini sasa hivi wana mtihani kwamba watabaki huku au watabaki kule. Lakini mimi nadhani ajenda yao ya kisiasa ndio kiongozi kikubwa cha kufanya maamuzi. Yeah.
Lakini pia Mr. Kayoka, wakati huu tuna mwaka huu wa 2019 mwishoni tuna uchaguzi wa serikali za mitaa, lakini pia mwakani tuna uchaguzi wa serikali kuu. Katika uchaguzi tutarajie nini katika chama cha wananchi CUF, lakini pia katika chama ambacho Maalim Seif ameelekea, nikizungumzia ACT Wazalendo?
CUF inahitaji kufanya kampeni, na kama tunachohofia ndicho kitatokea, nikiwa na maana kwamba kama idadi kubwa ya watu wataamua kumfuata Seif kokote aliko, kwa maana ya wapiga kura, maana kwamba CUF itaanza kujijenga upya kokote Tanzania na hasa bara na hasa Unguja ambako ndio ilikuwa ndio base. Kwa hiyo kama ikitokea kwamba watu wa kule wakasema sisi tunamfuata Lipumba, na ACT ikaanza kupata mshikamano na wananchi katika maeneo ambayo CUF imekuwa tayari na uongozi, maana Lipumba atakuwa amekosa ufuasi. Kwa hiyo anaanza kama kisiasa tuseme, kama tulivyokuwa tunaitania Simba kwamba itakuwa ni underdog, political underdog, sio tena yule giant ambaye alikuwepo kipindi kile.
Hiyo ndio kazi kubwa ambayo tunaiona, na kwa ACT itakuwa imevuna kwa sababu kwake yeye katika maeneo yote ambayo yalikuwa yamechukuliwa na CUF, watafanya kampeni ndogo kwa sababu watasema sisi ni chama ambacho sasa kimekuwa na kimekuwa kikubwa na kitajenga ushindani mkubwa. Isipokuwa tu kwamba hizo ni dynamics ndani ya vyama hivi viwili, CUF na ACT, na upande wa tatu kutakuwa na hiyo Chadema, lakini kuna vigezo vingine ambavyo lazima uvifikirie katika kwamba je, muktadha wa kisiasa katika serikali ya awamu ya tano ukoje, na muktadha huu unawezaje ukaathiri uchaguzi unaokuja, uwe wa mwaka huu wa serikali za mtaa au wa mwaka kesho, kwa sababu usipofikiria huo muktadha unaweza ukadhani kwamba safari hii ni rahisi sana kwa vyama vyote viwili au hata hivyo vitatu vya upinzani.
Lakini wakati unazungumzia pia muktadha wa siasa za nchi ya Tanzania, kama ambavyo umezungumza mwakani tuna uchaguzi pia. Lakini katika mazingira haya tumeshuhudia amahama kubwa sana miaka ya hivi karibuni. Na hii amahama unaizungumzia ni kukua kwa demokrasia au ni matakwa ya watu binafsi kwa maana ya wanasiasa wenyewe?
Demokrasia huwezi kuipima kwa kuhama kwa wananchi. Kwa kama kuna mtu ambaye anadhani anaweza akatumia kuhama kwa wanasiasa kama ndio demokrasia, nadhani ni punguani. Nataka tutumie hilo neno. Demokrasia tunapima kwa sababu maana ya demokrasia maana yake ni serikali ya watu kwa ajili ya watu. Maana kwamba wananchi, demo maana yake ni wananchi, sawa? Wananchi. Kwamba wananchi wana uhuru mkubwa wa kutoa mawazo, wananchi wana uhuru mkubwa wa kuchagua viongozi wanaotaka, wananchi wana uhuru mkubwa wa kushirikishwa katika maamuzi yanayofanywa ya serikali, ya kiuchumi, ya kielimu, ya kiafya, mipango katika ngazi ya kijiji, katika ngazi ya halmashauri ya wilaya na kadhalika na kadhalika. Hiyo ndio maana ya demokrasia. Kuhama ni kipengele kidogo sana au ni ishara ndogo sana tunaweza kuitumia kusema kwamba watu wana nani, kwa sababu ni uhuru wa kujumuika.
Global Exclusive.
Hivi ndivyo maisha hunoga unapokuwa na kinywaji cha Jambo. Sherekea pati la kijanja popote ulipo ukiwa umeshika mkononi kinywaji cha Jambo. Tuburudike na maji ya Jambo kukata kiu yako. Tuburudike na kinywaji cha Jambo kutoka Jambo Food Product, iwe Jambo Coco Pine, Jambo Pineapple Extra, Jambo Power, Jambo Orange Milk na Jambo Lina yenye ladha ya maziwa. Jamukaya.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.